Huu sema Makedonia, na upande huu sema Makedonia. Makedonia ulikuwa ni mji mkubwa sana, mji wa kibiashara. Katika mji huu watu wa sehemu mbalimbali walikuwa wanafika katika mji huu. Watu kutoka Filipi, watu kutoka wapi? Watu kutoka Efeso, watu kutoka wapi? Wote walikuwa wanakusanyika kwa pamoja, wanakuja kwenye ule mji unaitwa Makedonia. Ulikuwa unaitwaje moja? Mnajifanya mnajua. Hebu ngoja. Nilisema umepakana na mji gani wa kwanza? Eti Filipi, sawa. Pili? Efeso. Mnajifanya mnajua. Basi sawa, tuendelee. Katika mji huu alikuwa anapatikana mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Lydia. Yeye Lydia alikuwa anafanya biashara ya kuuza nguo. Alikuwa anauza nguo, na katika kuuza nguo watu wa aina mbalimbali walikuwa wanaenda kununua nguo kwake. Na katika kwenda kununua nguo kwake, siku moja usiku Paulo na Sila walikuwa wamelala. Katika njozi kulala, wakaota, wakaambiwa nendeni Makedonia. Paulo na Sila wakaanza safari ya kuelekea Makedonia. Wamebeba mizigo yao, Biblia zao, wanatembea, wanaenda mpaka mji wa Makedonia. Hawajuani na mtu yoyote, lakini Roho wa Mungu aliwafuata akawaambia waende wakaangaze. Wakati wanaenda kuangaza katika mji wa Makedonia, waliendelea kumkuta huyo mwanamke akiwa anauza nguo za aina mbalimbali. Walipofika wakafikia kwake, wakamwambia, mama, samahani, tunaomba tuongee na wewe. Yule mama akawaambia karibuni, akakaa nao, akaanza kuongea nao. Paulo na Sila wakaanza kumfundisha habari za Yesu wa mbinguni. Wakampa habari, wakamwambia Yesu anakupenda, Yesu anatamani uachane na maisha yote unayoishi, anataka umfuate kwake yeye. Wakaongea naye vizuri, wakaongea naye. Mwanamke huyu Lydia aliamini, na alipoamini, Paulo na Sila walimchukua wakaenda kumbatiza. Walipoenda kumbatiza, huyu mwanamke akawa muumini wa kwanza katika mji wa Makedonia. Mnasemaje? Haikuishia hapo, akawashurutisha wakae nyumbani kwake, wakawa wanakaa katika nyumba ya mwanamke huyu aliyekuwa anaitwa Lydia. Sasa sijawapa historia ya mji wa Makedonia. Mji wa Makedonia ulikuwa ni mji ambao watumwa walikuwa wanapatikana katika huo mji. Yaani kama unavyoenda dukani kununua sukari, unapoenda dukani kununua pipi, hivyo hivyo watu walikuwa wanaenda Makedonia kununua watumwa. Watumwa walikuwa wanapigwa, wanatembea mbele tuone, tembea mbele, piga huko, piga, wanapigwa na mijeledi. Hawana kosa lolote, lakini wamechukuliwa tu na wanamilikiwa na dola ya Rumi. Wakichukuliwa watumwa wanawekwa sehemu fulani katika soko kubwa ili watu waweze kununua watumwa, wanawanunua kama bidhaa. Ngoja nikwambie, kulikuwa na maliwali pia katika huu mji wa Makedonia. Hawa maliwali wao kazi yao ilikuwa ni kutoa hukumu kwamba huyu mtu afanywe hivi, huyu mtu afanywe hivi. Na wao walikuwa wanatembea na jeshi kubwa la Warumi. Jeshi la Warumi lilikuwa pamoja nao linawaongoza hawa watu, watu wenye cheo, watu ambao walikuwa na nguvu, na akitamka neno lolote linakuwa muda huo huo kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao. Hii ndio Makedonia ambayo nimeamua niwaletee katika siku hii ya leo. Ngoja niwaambie, hawa watu walikuwa wakikaa wanatoa amri kwamba hawa wafungwa wafungwe miaka 6, wakae humo ndani hadi atakapotokea mtu. Na mmeona hawa wafungwa wana alama ya msalaba hapa kichwani. Hiyo alama maana yake ni kwamba wanamilikiwa na dola ya Rumi. Kwa hiyo wewe ukija mwalimu fulani unataka kununua mtumwa, ukimnunua ule mtumwa na wewe unamweka jina lako hapa, mtumwa wa Mgalilaya. Na kila anapoenda watu wanajua huyu mtumwa ni mtumwa wa Mgalilaya. Haikuishia hapo. Katika mji huo Makedonia pia kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa na pepo. Huyu mwanamke alikuwa anatokea Filipi, naye Bwana Binti wanaenda, sijui wanaenda kufanya nini, ngoja nikwambie. Wanapanga mstari foleni kabisa, waambiwe kuna nini kinatokea. Watu wanamfuata, wanamwambia ehe, lipa hela, analipa pesa. Jamani, mimi nataka kutabiriwa, nione mwakani hali itakuwaje. Wewe utakuwa tajiri. Anashangilia, anasema wow, nimetabiriwa nitakuwa tajiri. Haya mambo yalikuwa yanaendelea katika mji wa Makedonia. Mwingine anaenda naye analipa pesa, anasema oh, ngoja nione mimi nitaambiwa nini. Anaambiwa wewe hauna mke, utapata mke, utapata na watoto, utapata nyumba. Anashangilia, anasema safi kabisa. Ndio. Mwingine anasema hapana, ngoja mimi niende, mimi nafeli sana shuleni, ngoja nione atanitabiria nini. Katika kutabiriwa anaambiwa wewe utakuwa wa kwanza darasani. Anashangilia, anaondoka. Mwingine anaenda anaambiwa wewe, ngoja nikwambie, wewe hapo utakuwa bilionea, mapesa mengi yatakupata wewe. Alikuwa anawatabiria watu. Sasa siku moja Paulo na Sila, ilikuwa ni siku ya Sabato, wanatembea. Katika kupita njiani, yule mwanamke akawaona, akakimbia, akapaza sauti akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu wa mbinguni, wanawaelekeza katika njia ya kweli. Kumbe hata mapepo wanajua watu wa Mungu. Baada ya kuambiwa vile, Paulo alimsogelea akamuombea, na lile pepo mchafu lililokuwa linawafanya watu waamini kwamba watakuwa matajiri likamtoka. Baada ya lile pepo chafu kumtoka, watu wakaenda tena kutabiriwa kwa yule binti. Walipoenda kutabiriwa kwa yule binti, wakashangaa huyu binti, wanaenda kutabiriwa, huku Paulo na Sila wakiwa na shughuli zao pale sokoni wanaangalia. Binti anasema siwezi tena kutabiri, siwezi, siwezi. Yule bwana akakasirika, hawa wananiharibia biashara, wananiharibia biashara, nilikuwa napata pesa kila siku, inakuwaje leo sipati pesa? Aha, hawanijui. Akatoka akaenda kushtaki kwa liwali. Sikia liwali, kuna watu wawili wamekuja katika mji wetu wa Makedonia, wanasemaje? Eti tusiwafuate nyinyi Warumi, tufuate tamaduni zao za Kiyahudi. Wanasema eti, ngoja nikwambie, wanatuambia sisi tusiwafanye nyinyi chochote, tusilipe kodi, tusifanye nini, tufuate tamaduni zao. Akasema, nani huyo anayekiuka tamaduni za Kirumi? Ni nani huyo? Ni nani? Nendeni mkawakamate hao watu haraka. Wakaenda wakatuma maskari kwenda kuwakamata Paulo na Sila. Hawajui hili wala lile, wao wapo tu siku ya Sabato na Biblia zao. Wakaenda wakawakamata Paulo na Sila. Kaa chini ulize, kaa chini ulize, kaa chini ulize. Tulia kwanza. Ehe, twende kuwapeleke kwa liwali. Tuwapeleke kwa liwali kwanza. Nyinyi ndio mnafundisha watu tamaduni za Kiyahudi hapa. Nenda kule. Tembea haraka. Tembea, tembea. Walipofika kwa liwali, liwali akasikiliza ile kesi. Shida ni nini? Oh, huyu hawa ndio walikuwa wanafundisha tamaduni za Kiyahudi hivi na hivi. Wakasema sikia, hawa watu wachapwe mijeledi. Wakaamriwa wachapwe mijeledi, wakawekwa chini, wakapigwa mijeledi, wakapigwa, wakapigwa, piga mijeledi, piga mijeledi, piga mijeledi, piga mijeledi, piga mijeledi, piga, piga, wakapigwa mijeledi, wakapigwa mijeledi, wakapigwa wasio na kosa lolote. Baada ya kupigwa mijeledi, wakaamuru hawa watu wafungwe na pingu wapelekwe gerezani. Paulo na Sila nao wakafungwa na pingu wakapelekwa mpaka gerezani. Wakiwa gerezani, Paulo na Sila hawakukaa kimya. Walipokuwa gerezani, Paulo na Sila walidumu huku wakiimba. Wakiwa gerezani, usiku wa manane, tetemeko kubwa lilikuja na likaangamiza gereza. Katika usiku ule, askari aliposikia sauti ya tetemeko kubwa, alikimbia mpaka walipokuwa wale wafungwa, akataka kujiua, kwa sababu alijua ya kwamba adhabu aliyopata Paulo na Sila ingeenda kumpata yeye. Na alipotaka kujiua, wakamwambia, tafadhali usijiue, tupo wote, tupo wote. Paulo na Sila wakamwambia yule askari asijiue. Basi askari kuangalia, akaona kukuwa wote, akamchukua Paulo na Sila akawapeleka mpaka nyumbani kwake. Alipowapeleka nyumbani kwake, usiku ule ule yule askari akawauliza Paulo na Sila, nifanye nini ili nipate uzima? Nifanye nini? Nifanye nini?
Paulo na Sila wakamwambia keti chini. Askari alipoketi akapewa hadithi nzuri, hadithi ya mtoto aliyezaliwa katika hori la ng'ombe. Akamwambia kulikuwa na mtoto mmoja ambaye hakuwa tajiri, maisha yake yalikuwa ya shida, lakini alikuja kuzaliwa katika hori la ng'ombe. Watoto, mnamjua huyo mtoto alikuwa anaitwa nani? Wote kwa pamoja. Akapewa habari za Yesu. Baada ya kupewa habari za Yesu, yeye pamoja na familia yake usiku ule ule wote walibatizwa. Baada ya kubatizwa, Paulo na Sila wakawa huru na maisha yao yakaendelea kuwa huru. Na yule askari pamoja na Lydia, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuanzisha kanisa katika mji wa Makedonia. Mnasemaje kwa ajili yao? Mnasemaje kwa ajili yao?